Taarifa zilizoko ndani ya lebo ya WCB ndani ya mwaka 2025, ambapo ile contract waliokubaliana kati ya Lavalava pamoja na lebo ya WCB ni kwamba ifikapo mwaka 2025, miezi ambayo nafikiri itakuwa ni karibuni kabisa na miezi ya kukaribia Disemba, ambapo Lavalava atamaliza mkataba wake. Sasa kiuhalisia hii inamfeva Lavalava kuto kulipa kiasi chochote, ila nafikiri kwa Harmonize ambaye ameweza kuchangia mada na kuonekana kuvutiwa na kutaka kumsaidia kijana huyo baada ya kuona kabisa kwamba nafikiri itakuwa ni wakati ambao Lavalava hatuweza kuendelea kubakia kwenye lebo ya Wasafi, kwa sababu ukweli ni kwamba Wasafi hawana tena haja ya kuwekeza ama kuweza kuwa pamoja na msanii Mr Love Bite Gang. Kwa hiyo hii ni nafasi pekee ambayo Lavalava ameweza kuipata kwa rafiki yake ambaye tayari alishawahi kuishi naye kipindi ambako wako wote WCB. Kwa hiyo Harmonize anataka kulipa fadhila kwa kijana kuweza kumsupport. Kwa hiyo kwenye lebo ya Konde Music Worldwide tunategemea kumkaribisha Mr Love Bite Gang katika Konde Music Worldwide, ambapo Harmonize ameweza kuonyesha mapenzi ya dhati na kuto kumkatisha tamaa kijana ambaye anaamini uwezo wake, ubora wake wa utunzi wa nyimbo, anaamini kama endapo atapata utulivu na investment ya kutosha, kwa sababu kwa hiki kipindi kwa Lavalava ndani ya mwaka 2024 na mwaka 2025 lebo ya Wasafi iliweza kupiga stop na kuweka kiasi kidogo sana cha kuweza kuinvest, lakini pia kuweka na kwenye promotion. Kwa hiyo investment iliyoweza kufanyika kwa Mbosso Khan na Lavalava ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ilifikia hatua management Sallam SK, Mkubwa Fella na Mabutale waliweza kukaa kikao na kuona kabisa, yani kadri siku zinavyoweza kwenda, manake hakutakiwi kufanyike investment ya kutosha kwa Lavalava ambaye ameonekana kuwa anaingiza hasara kampuni ya Wasafi. Pesa wanayoiwekeza ni tofauti na pesa wanayoiingiza. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni chacho kubwa sana ya hata Diamond kukata tamaa na kuona kabisa hakuna haja ya kuendelea kubakia na Lavalava na hakuna haja tena ya kuwekeza na kutia wimbi kubwa la pesa na kuhakikisha kabisa kama kwenye promotion anakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kutangaza biashara yake ya mziki. Ndio maana sasa hivi imeonekana kama Lavalava amesauliwa, na sio Lavalava peke yake, bali pia hata Queen Darleen. Yani kiuhalisia investment atakayopewa Queen Darleen, D Voice Mnyama na Lavalava ni investment tofauti ambayo atakaweza kuwekewa dada yetu Zuhura binti Zuchu ambaye tayari ameweza kuonyesha brand influence ya kibiashara na uwekezaji. Kwa hiyo hata kama wataweza kuwekeza pesa nyingi, lakini wana asilimia kubwa ya pesa ile kuweza kuingiza hata mara mbili yake. Kwa hiyo tutegemee kwa Harmonize ambaye sasa hivi ameonyesha mapenzi ya dhati na ameonyesha ile moja ya sapoti kubwa baada ya Lavalava kumaliza mkataba, manake anamkaribisha katika lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa nafikiri kila mmoja na mtazamo wake na kila mmoja ana vile anavyoona kwamba je, itakuwa ni beta zaidi kwa Harmonize kumkaribisha Lavalava ama haitokuli. Kwa hiyo nafikiri uwanja ni mpana wa kuweza kutoa taarifa na comment tofauti tofauti, na yote utakayoweza kuyazungumza. Nafikiri tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.